Waandishi wa habari ni kwamba mnao walioko mbele yenu ni wafanyakazi wa TRC ambao wako katika sehemu ya maandalizi ya kuanza uendeshaji wa treni ya kisasa SGR. Sasa kama tulivyowataarifu mwanzo ni kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi ambao kuna baadhi ya mafunzo kwa wafanyakazi ambao watafanyikia hapa Tanzania, lakini kuna mengine ambayo ni nadharia practical, lazima yakafanyikie huko kwao huko South Korea. Kwa maana nyingine ni kwamba watakuwa sehemu ya wafanyakazi wa Korea Railway, watakuwa attached katika sehemu mbalimbali. Watakuwa wanaenda huko kwenye field kujionea. Na mafunzo yao yako katika sehemu mbalimbali, kuna uendeshaji, kuna usalama wa reli, miundombinu ya reli kama vile ujenzi, ishara, mawasiliano na umeme, kwa maana maintenance. Kuna watu wa biashara especially katika upande wa kuanalyze, kuna tehama na kuna mitambo mbalimbali ambayo tunaitumia katika maintenance. Kwa hiyo watakuwepo kule kwa miezi nafikiri 5 kama sikosei. Na nyinyi ambao mnaenda huko mjue kwamba nyinyi ndio mnatuwakilisha watu milioni 61 sasa hivi 0.7. Usiende kule ukifikiri kwamba kuna mtu mwingine tena mbadala. Ni kwamba wewe unapoenda kule maana yake ni kwamba tumesacrifice kama taifa ukupeleka wewe kule. Kama uko katika ile ya uendeshaji maana yake hatutakuwa na mtu mwingine ambaye atakuwa na ufahamu mzuri kuliko wewe. Kwa basically mtakapokuwa mnaenda kule mkirudi tunawaona kama wataalamu. Mambo ambayo nimekuwa nikizungumza kila wakati, hakuna kitu ambacho ni kigeni sana. Lakini kwa sababu ya shift ya technology ni lazima tujiorient na sisi. Lakini kwa sababu nikiangalia wafanyakazi wengi hapa tumekuwa mko ndani ya TRC kwa muda, wengine miaka 10, wengine miaka 5, wengine mmejoin hivi karibuni, miaka miwili iliyopita. Lakini vitu ambavyo mmekuwa mkiviona, kwa sababu bahati nzuri TRC sio kampuni ambayo ilikuwa imesimama. Tuna treni ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo concept is the same. Inawezekana zile dynamics zikawa tofauti. Unakutana kule treni, kwa mfano treni ya Korail wenzetu wana treni ambazo zinaenda mpaka kilomita 360 kwa saa. Kuna zingine zinaenda kilomita 200, kuna zingine zinaenda kilomita 100 na. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo. Hata namna ambavyo perception ya risk inakuwa tofauti. Unapokuwa na treni ya kilomita 160 au 300 au treni ambayo inaenda kilomita 80, perception ya risk inakuwa tofauti sana. Ndio vitu ambavyo tutakuwa kujifunza, lakini kikubwa zaidi attitude. Yaani kuweza kujua brain ya wenzetu kule wanapokuwa katika uendeshaji, how do they behave? So unaweza ukawa na skills, ukawa na kila kitu, lakini attitude ikiwa ni mbovu ni shida. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa maana ya wafanyakazi mjue kwamba kama taifa we are sacrificing a lot, na huu mkataba tumelipa mapesa mengi, mamilioni ya madola kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyinyi mnaenda kujifunza huko. Na tunawategemea kwa sababu miezi 5 maana yake sasa mtarudi mwezi wa ngapi? Rudi mwezi wa 4 mwishoni. Ambao nafikiri unaweza kukuta tumeshaanza ku warm up tayari, kwa sababu tunategemea kuanzia mwezi wa pili huo ndio tukashaanza ku warm up. Kwa mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mtakuwa mmesharudi.